Halo, naomba nizungumzie nafsi na mizigo yake ilivyokuwa na madhara katika afya yako ya akili, afya yako ya hisia na afya yako ya mwili. Afya ya mind, emotions and body vinategemeana, huwezi ukavitenganisha, huwezi ukavigawanya. Akili yako ndiyo inayosababisha emotions zako na emotions zako ndio zinazosababisha mwili wako kuwa katika hali fulani. Kwa ukiwa na mawazo mazuri yenye furaha, utakuwa na hisia zenye kujihisi uzuri na furaha, na utakuwa na mwili utakokuwa katika uzuri na furaha. Vinategemeana hivyo. Ukibeba mawazo mabaya yataleta hisia mbaya na yataleta mwili mbaya. Hivyo vitu vinategemeana. Sasa nafsi zetu zinabeba vyote hivi vitatu, yani mind na mambo yote yanatokea kichwani, emotions na mambo yote yanatokea katika roho zetu, na physically mambo yote yanatokea katika mwili wetu yanakusanywa pamoja na kuhifadhiwa sehemu, na hiyo sehemu ndiyo ile ya ndani yetu, yule wa ndani wetu. Unaweza ukampa majina mbalimbali, unaweza ukaita subconscious mind, unaweza ukaita inner child, unaweza ukaita your higher self, unaweza ukaita wa ndani wako ama wasirini mwako. Majina tofauti yanatumika kuita ile hali ya ndani. Kwa ile hali ya ndani ndiyo niseme jalala, yaani ni sehemu ambayo mind inatupia vitu, emotions zinatupia vitu na mwili wako unatupia vitu. Sasa ni muhimu sana kutambua kwamba vitu unavyovitupia mle ndani yako ndivyo vinavyo define maisha yako, yaani ndivyo vinavyoelezea siku yako unavyoamka mpaka unaporudi kitandani, inaelezewa na vitu ambavyo umebeba ndani. Wiki yako yote, mwezi wako wote, mwaka wako wote, miaka yako yote itakuwa vile vile, itaendana vile vile na vitu ambavyo umebeba ndani yako. Kwa hiyo kama vitu umebeba ndani yako ni vizuri, vya furaha, amani, utulivu, matumaini, kusaidia, kusamehe na kadhalika, basi siku yako, wiki yako, mwezi wako, miaka yako itakuwa hivyo hivyo. Lakini kwa kizazi hiki tulicho nacho ni vigumu sana kuwa hivyo muda wote, kuwa na furaha na amani na tabasamu muda wote ni vigumu, japo inawezekana. Kizazi hiki tunajikuta kwamba ndani yetu tunabeba vitu ambavyo sio vizuri sana. Katika akili yetu tunabeba vitu vizito, vitu vya kutupatia trauma nyingi, mawazo mengi, vitu ambavyo vinakaa kwenye kichwa muda mrefu bila kupatiwa majibu, na vinakuja vyote vinakamata emotions zetu. Emotions zetu zinakuwa hazina furaha, hazina amani mara nyingi, hazina utulivu mara nyingi, hazina uaminifu mara nyingi. Pia mwili wetu unakuwa hivyo hivyo, kwa sababu vinategemeana. Mind, body, emotions vinategemeana. Kwa kuwa katika hiyo hali ya pressure, hofu, kukimbia kimbia, kutotulia, kubeba negativity nyingi, uoga mwingi, hofu mwingi, kutosamehe kwingi, kubeba wizi mwingi, rushwa nyingi, hiyo hali hiyo yote inaenda inaongeza mzigo mzito sana ndani yetu, kwenye nafsi zetu. Ile sehemu tunayotupia vitu ndani inakuwa nzito. Chukulia mfano wa jalala, unatupia uchafu mwingi, kwa ile sehemu ya jalala inaanza kunuka, Inaanza kuingiwa na wadudu, wanaanza kuja mandege tofauti tofauti wa kuokota uchafu na mizoga. Hivyo hivyo ndivyo ndani yetu tulivyo. Tukitupa sana vitu vingi ndani ambavyo ni vichafu ambavyo nimevitaja, basi ndani kwetu kunaanza kuoza, ndani kwetu kunaanza kuzaliwa madudu, mafunza, ndani kwetu kunaanza kukaribisha wadudu wabaya, ndege wabaya, mawazo mabaya, watu wabaya wakuja kuendelea kuharibu kule ndani. Ndani yetu inaendelea kuvuta mifumo ya maisha mibaya, tabia mbaya zinaendelea kuharibu na kuozesha mle ndani, na hapo ndipo maradhi mengi yanajitokeza katika maisha yetu. Hapo ndipo kuzeeka haraka kunajitokeza katika maisha yetu. Hapo ndipo viungo vingi vinaanza kufeli, figo inafeli, mapafu yanafeli, moyo unaishiwa nguvu, akili inafeli, kutokana na mambo makubwa machafu mengi tuliyoyabeba ndani. Wengi mna wasiwasi na afya timamu, kwamba afya timamu haipatikani. Afya timamu sio expensive. Afya timamu inatakiwa utulivu wa nafsi. Wengi mna hofu ya kuzeeka haraka. Ku reverse aging ni possible. Unaweza ku slow down uwezo wako wa kuzeeka haraka kwa kusafisha nafsi yako ya ndani. Unaweza ukazuia mikunjo ya uso, mikunjo ya ngozi, makunyanzi yanaweza akacheleweshwa kabisa kwa wewe kusafisha nafsi ya ndani. Unaweza ukatibu maradhi makubwa sana katika nafsi yako kama haya mawazo yametokana na vitu ulivyovibeba ndani yakatibika. Unaweza kutoka katika hali moja ya maisha kwenda hali nyingine, yani hali ya chini ya umasikini, ya maradhi, ya hofu, ya chuki, ya ubaya, kwenda kwenye hali ya neema, baraka, furaha, amani na ukarimu, kwa kusafisha yule wa ndani wako, yule inner child wako, yule higher self wako wa ndani, ama subconscious yako, ama jina lolote ambalo utamwita wa ndani wako. Ni muhimu sana kurudia meditation. Ni muhimu sana kutafuta muda wa kumeditate, wa kurudisha ufahamu ndani kwa yule aliye ndani yako. Ni muhimu sana kutafuta muda wa kurelax, kupumzika kutoka kwenye kazi nyingi, baada ya majukumu makubwa, baada ya pressure nyingi. Ni muhimu sana kuconnect na nature kama hivi. Muhimu sana kwenda sehemu ambayo itabadilisha mtazamo wako, itakutoa kwenye mikazo, kwenye pressure, kwenye tension, kwenye hasira, kwenye hofu na kukurudishia utulivu, kukurudishia amani, kukurudishia wepesi. Inawezekana kuishi kwa afya, kuishi kwa furaha, kuishi kwa amani na kuishi katika neema za utajiri. Peace.